Kesho ni tarehe 28 ya mwezi wa 10 2020, ndiyo siku ya kwenda kupiga kura. Nimemsikiliza vizuri, ubarikiwe sana. Kwa baadaye nitafuta. Sasa basi, kesho ni tarehe 28, tunaenda kupiga. Wajibu wangu mimi na wewe, kesho tuna kazi moja tu, kupiga kura, kuwapigia wale ambao tunawapenda watuongozi. Kesho ni siku ya kupiga kura, na mimi nikuombe wewe Mtanzania, kesho ukishapiga kura ondoka. Jukumu lako na mimi ni kupiga kura tu na kuondoka. Achana na ulaghai wa kusema kwamba unakwenda kusimamia kura, unakwenda kulinda kura. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayo vyombo vya ulinzi na usalama ambavyo vitahusika kusimamia na kulinda kura zako. Nengeneka, nengeneka, nengeneka. Piga kura, maliza, nenda nyumbani kwako. Kuna kundi dogo la watu ambao wanajitangaza, wanahamasisha kufanya fujo. Sasa wewe ukibaki pale utakuwa ni mmoja wa watu waliopanga kufanya fujo. Kitakachokupata utamsimulia shangazi yako. Piga kura, ondoka kwako. Hilo ndio jukumu letu. Usidanganywe. Wanaokudanganya eti unakwenda kulinda kura, wameshaondoa familia zao, wameondoa wake zao, watoto wao wameshaondoa, hawapo tena Tanzania, wako ng'ambo ya nchi. Kama ujipendi, wewe nengeneka. Vyombo vya ulinzi na usalama viko imara. Ashukuriwe Mungu, Tanzania hatujawahi kuwa na majeshi yasiyo imara. Tuna majeshi imara, yamekamilika, yamekamilika na tayari yameshaanza kuwakamata baadhi ya watu wachache ambao wanajimwambafai kufanya fujo. Nimemwona jana Inspector General Simon Sirro akizungumza Arusha. Majeshi yameshajipanga. Hayo ndio yenye mamlaka ya kulinda amani, kulinda ulinzi, kulinda kura zako, sio wewe. Wewe piga kura, nenda nyumbani kwako. Dada umeelewa? Wewe umeshaolewa? Umeolewa? Sema uko umeolewa. Umeolewa? Haujaolewa, una mchumba? Kama una mchumba, nenda piga kura, mchague unayemtaka, wala upangie mchague nani ambao unamuona amefanya mambo, atafanya mambo, huyo anastahili. Ukimaliza umchague, rudi nyumbani kwako, kaa na mchumba wako, kaa na mke wako na watoto wako. Lakini kama unaondoka kwa lengo la kwenda kufanya fujo, andika usia kwa mama yako, baba yako, watoto wako. Kama unaenda kesho kwa lengo la kufanya fujo, acha usia kabisa, kwa sababu kurudi wewe sina imani kama utarudi. Sina kweli. Fanya ujinga kwenye viwanja vya mpira, kwenye madisko, kwenye maharusi, usifanye upumbavu siku ya uchaguzi. Wewe na mimi, jukumu langu ni moja tu, twende tukapige kura. Neno la Mungu limeandikwa, kura huondoa mashindano, hukomesha mashindano. Kesho ni final. Umeelewa? Huko huko, umeelewa huko? Kesho tarehe 28 ni siku ya kupiga kura. Piga kura, maliza, nenda nyumbani kwako. Usiweke vijiwe, usiweke vikao siku ile. Mimi nakwambia tu, mimi nakueleza haya. Sasa wewe nengeneka, una mahaba, wewe nengeneka tu, wewe nengeneka tu, nengeneka, nengeneka, utakachokipata. Hey, mimi sipo.
Imeandikwa, akipandacho mtu ndicho anachokivuna. Imeandikwa, akipandacho mtu ndicho ambacho atavuna. Wewe ukipanda fujo utavuna gereza, ukipanda ugomvi utarudi bila miguu. Sikiliza, usijifanye umevurugwa. Tanzania ni nchi ya amani. Tanzania ni nchi ya amani. Tanzania ni nchi ya amani. Tanzania ni nchi ya utulivu. Amani tunayo, haki tunayo, uhuru tunayo. Na ndio maana leo mahali hapa tunahubiri Injili. Tanzania tuna amani, haki tunayo. Unahitaji haki gani zaidi ya hii? Unahitaji uhuru gani zaidi ya huu? Kila mmoja kuabudu anachokiamini mwenyewe. Unahitaji uhuru gani wewe? Unahitaji uhuru gani wewe? Mama, barikiwa sana. Asante mamangu kwa kujua thamani ya Injili. Asante sana. Asante babangu, barikiwa sana kwa kujua umuhimu wa Injili. Nenda piga kura, alafu nenda nyumbani kwako, kaa na mkeo, kaa na mmeo, alafu mtukuze Mungu. Kuna watu wana maneno ajabu sana. Hatuwezi, tunalinda kura zetu. Unalinda kwa nini? Sikiliza, acha utoto. Kama umejikinai, Biblia imesema kama umejikinai, andika wosia kwa ndugu zako mapema. Andika wosia, waambia mama zako, baba zako, wazazi wako, wazazi wangu, mimi naenda kufanya fujo, alafu utakivuna unachokitaka. Biblia imeandikwa, mwenye hekima huyaona mabaya yanamwijia akajificha, bali mtu mpumbavu huendelea mbele akaangamia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nenda piga kura, alafu rudi nyumbani kwako. Unajua kuna watu hapa wanajitoa ufahamu bure. Tena unanengeneka, nengeneka, nengeneka, nengeneka we, na kina mama, kila kitu mnafikiri ni nini? Ni mdundiko. Kila kitu ni mdundiko. Sasa mtadundika kweli kweli. Wako watu wachache, wachache. Kuna watu, kinachoniuma mimi, baadhi yao hawa wanasiasa wameshaondoa familia zao, wameondoa watoto wao, wameondoa wake zao, wameondoa wazazi wao, hawapo Tanzania. Alafu wao wamebakia wanahamasisha, kafanya fujo. Sasa yeye jichanganye, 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 nenda fanya fujo, utakachokipata utasimulia. Ngoja niweke vizuri maiki yangu hapa. Wewe nengeneka tu, una mahaba, utakuwa ukoko. Kuna mahaba ya pilau, unajua hayo yale makoko yale, na ni mahaba. Sasa yale onyesha mahaba hayo, cha mtemakuni utakiona tu. Mimi na mahaba, mimi na mahaba, mimi na mahaba. Una mahaba, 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 sawa, una mahaba. Sikiliza, sikiliza, mimi nimeapa kwamba nitahubiri amani. Unajua imani yangu jamani, bila amani, bila amani hapa siwezi kuhubiri Injili. Bila kuwa na amani, nyinyi wenyewe hapa hamwezi kusimama hapa, hamwezi kusimama hapa bila kuwa na amani. Hamwezi panda magari haya. Lazima tuheshimu amani yetu, lazima tutunze amani, lazima tuwapige vita wanaopanga kutufakanisha. Barikiwe mamangu. Mwenye sadaka, naomba support Injili. Asante. Mwenye sadaka, naomba msupport Injili.